Yes, bwana, nianze kusema asante sana na shukrani zaidi ziende kwa yule ambaye amekubali kusubscribe YouTube yetu ya Nyundo TV kama ilivyo kawaida yetu. Na kama unavyofahamu kwamba sisi Nyundo TV dhamira yetu ama lengo letu ni kukupa taarifa zote na infotainment ambazo zinakuwa zimetrend au zimehappen nje na ndani ya Tanzania. Yes, bwana, leo ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2020. Siku ambayo kwa mara nyingine tena WCB Wasafi imeweza kuleta ngoma kubwa au ngoma ambayo inatabiriwa kwamba itaweza ikafanya maajabu kuhusiana na maudhui ambayo yakuwa yameimbwa kwenye nyimbo hiyo. Kama tunavyoona kwamba ngoma imetengenezwa chini ya mikono ya kwake S2kizzy Zombie kama anavyojiita mwenyewe, ambayo ndiyo aliweza kufanya audio ya hiyo ngoma na ngoma video imeweza kufanyika na Kenny chini ya kampuni yake ya Zoomproduction kama unavyofahamu. Ngoma hiyo ya karantini ambayo imefanywa na Diamond mwenyewe, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen pamoja na Zuchu. Ni msanii mpya huyu chini ya lebo ya WCB, na ni ngoma ambayo inafanya poa sana, au ni ngoma ambayo inaelekea kufanya poa sana kutokana na janga zima la corona, na watu wengi ambao wanakuwa wapo karantini wanakuwa wanafanya mambo tofauti tofauti. Na wenyewe WCB bwana, hii ngoma wameweza kuzungumzia mambo ambayo wanakuwa wanafanya wakiwa ndani ya karantini. So tumeweza kuona mambo fulani Diamond alikuwa anazungumzia pale kwamba wakiwa karantini wanafanya hivi wanafanya vile. Akaja Rayvanny naye akasema kwamba anafanya hivi anafanya vile, Mbosso na wengine kama jinsi walivyojielezea. Bwana, hii ngoma ina masaa 16 tu tangu ilivyotoka. Naamini kwamba itakuwa imetoka majira ya usiku wa kuamkia siku ya leo. Ya ngoma ina masaa 16 mpaka sasa ina viewers 503K. Ina viewers 503K. Design ni ngoma ambayo inaelekea kwamba itafanya vizuri sana. Ina jinsi inavyotabiriwa kwamba ni ngoma ambayo inaweza ikakamata 1 million viewers kabla hajatimiza masaa 24, kwa sababu ni masaa 16 pekee na mpaka sasa imeweza kukamata viewers 503. Ni ngoma ambayo kwamba inaelekea inaweza kuwa gumzo sana kwenye mji kuhusiana na jinsi maudhui jinsi ilivyokuwa, na ukitegemea kwamba kumekuwa na watu wengi sana wameweza kuimba nyimbo na za corona corona hivi ya kama tulivyokuona kwamba watu wengi sana hata wasanii wenyewe ambao walikuwa chini ya lebo ya Wasafi wameweza kuimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na corona. Kama tumeweza kuona mtu kama Lavalava ameweza kutoa nyimbo ya corona, ikaja mbali zaidi Rayvanny naye ameweza kutoa nyimbo ya corona, ila kwa sasa inaonekana kwamba imekuwa tofauti kidogo. Ya Diamond naona amekaa chini ameumiza kichwa, ameona afanye kitu kingine cha tofauti, hivi akaweza akaleta kwamba ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Karantini. Hii Karantini imekuwa tofauti kidogo na ile ya corona, kwa sababu corona watu wote ambao walikuwa wamezungumzia swala la corona walikuwa wameelezea tu kwamba jinsi gani kwamba wanaweza wakafanya mambo ili mradi kupata kujikinga na janga zima la corona. Ya kama tuweza kuona kwamba watu wengi wamesema kwamba naweni mikono au vaeni barakoa au haina haja kugusana gusana, kukumbatiana, ina maana mugani distance kati ya kuzungumza na vitu kama hivyo. Lakini kwamba hii kidogo imekuwa tofauti na jinsi ya corona. Hii imeweza kuelezea kwamba maisha yao ya karantini kwamba inakuwaje. Yes, design kama inaonekana hii ni ngoma kubwa nyingine ya WCB Wasafi ikiwa kama kundi, ukizingatia na ile ngoma ya mwanzoni ambayo ni ngoma iliitwa Zilipendwa. Ya kama tulivyoweza kuona kwamba mwanzoni WCB waliweza kutoa ngoma ya kundi ikiwa inaitwa kwa jina Zilipendwa, nayo ilifanya vizuri na walikuwa watu wengi wengi sana, pamoja na kina Harmonize ambao kwa sasa wapo chini ya lebo ile, kina Rich Mavoko. Lakini kwa sasa imekuwa tofauti kidogo, hii inakwenda kwa jina la Karantini. Ya, na ni Karantini naamini ni wazo ambalo limeletwa na CEO mwenyewe wa WCB, hapa nazungumzia Diamond Platnumz. Yani ngoma ambayo imeweza kuletwa wazo la Diamond mwenyewe kutokana na jinsi maisha ambayo walikuwa wameishi karantini, na wameweza kutengeneza ngoma kama hiyo. Na sasa hii inaonyesha ni ngoma ambayo inaweza kufanya poa sana kwenye jamii kuhusiana na swala zima ambalo Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa mkoa wameweza kuagiza kwamba vitu vyote au huduma zote ambazo zilikuwa zimesitishwa, hoteli pamoja na maklabu yaweze kufunguliwa, kwa sababu kwamba inavyoonekana janga la corona ni janga endelevu. Kwa hiyo pamoja walisema kwamba vitu vifunguliwe, lakini swala la kujikinga kupo pale pale. So mkuu wa mkoa aliweza kusema kwamba mahoteli yote yafunguliwe, mabaa yafunguliwe, maklabu yafunguliwe, lakini kama barakoa watu wavae, kama mikono wanawe.